Karibuni katika makala hii inayohusu kikao kilichofanyika jana jijini Dar es Salaam kati ya wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na wakuu wa nchi zinazounda Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani SADC. Na lengo la kikao hicho lilikuwa kutafuta suluhu ya mapigano yanaendelea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Makala hii itajikita katika masuala matatu. La kwanza ni tukio la kushtusha na kushangaza ambapo kamishna wa Umoja wa Afrika AU Bwana Moussa Faki Mahamat alitimuliwa kutoka kwenye kikao hicho na kuwaacha watu wengi wakiwa na mshangao. Suala la pili ni kuhusu mahudhurio ya viongozi wawili muhimu, Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye awali alieleza kwamba angehudhuria mwenyewe, lakini baadaye akasema kuwa atatuma mwakilishi. Hata hivyo akahudhuria kwa njia ya mtandao. Lakini pia kiongozi mwingine ambaye alitarajiwa kuhudhuria alikuwa ni Rais Evariste Ndayishimiye wa Burundi, ambaye yeye hakutokea kabisa, akamtuma waziri mkuu wake. Na suala la tatu litahusu maazimio ya kikao hicho, endapo yana ufanisi, yatabadili chochote. Hili litakuwa ni mjadala mfupi kuhusiana na hilo. Lakini kabla ya kuingia katika masuala hayo matatu, niwashukuru nyote mnaotembelea channel hii, niwakaribishe wale ambao mnatembelea kwa mara ya kwanza, na endapo hujafanya hivyo na ikikupendeza, unaweza kusubscribe, lakini pia unaweza kuweka notification on ili kila video mpya ikiwekwa kwenye channel hii uweze kuhabarishwa. Lakini licha ya habari hizi za kimataifa, pia channel hii ina habari za kitaifa, ina chambuzi, ina habari za intelijensia, na kuanzia wiki inayoanza kesho kutakuwa na kozi za bure zitakazokuwa zikiwekwa hapa. Kwa hiyo itakuwa ni fursa kwako sio tu kuhabarika bali pia kuelimika. Baada ya kuongelea hayo, nielekee sasa kwenye haya masuala matatu ambayo yote yanahusiana na kikao kilichofanyika jana jijini Dar es Salaam kati ya wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na wale wakuu wa nchi za zinazounda Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, yani SADC. Na lengo la kikao hicho ilikuwa ni kutafuta suluhu ya mapigano yanaendelea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. La kwanza, tukio la kwanza ni kwamba kamishna wa Umoja wa Afrika, African Union AU, Bwana Moussa Faki Mahamat alitimuliwa kutoka kwenye kikao hicho. Awali alishiriki katika taratibu za awali za kikao hicho na hata katika picha za awali za wakuu waliohusika, yani waliohudhuria kikao hicho, naye alikuwepo. Lakini ilipofika wakati wa kikao cha faragha cha viongozi hao, mwendesha shughuli, mshereheshaji MC, alimtaka Bwana Faki aondoke kwenye chumba cha mkutano, na yeye alitii na kuondoka. Lakini hii ikaacha mshangao kwa watu wengi kwamba kwa nini umechukuliwa uamuzi huo. Lakini pia kulikuwa na maswali kwamba nani aliyetoa maagizo kwamba kiongozi huyo aondolewe kutoka kwenye kikao hicho. Kwanza awali Bwana Faki alialikwa rasmi na Rais William Ruto wa Kenya, ambaye kwa sasa ni mwenyekiti wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo hakuwa amejileta tu mwenyewe, alikuwa amealikwa. Lakini kutokana na wadhifa wake kama mtendaji mkuu wa Umoja wa Afrika, uwepo wake ulikuwa na umuhimu wa kipekee. Kwa hiyo lakini hata hivyo haikufahamika ni nani aliyetoa maagizo hayo. Lakini baadaye busara ilitumika na kumsihi arudi kwenye kikao hicho. Hata hivyo yeye hakurudi, alikuwa ameshaondoka katika eneo la kikao. Inawezekana pengine hilo lililotokea ambalo limewashangaza watu wengi huenda linahusiana na ukweli kwamba kuna mchakato wa kumpata kamishna mpya wa AU. Kamishna wa AU ndio mtendaji mkuu wa shughuli za kila siku za taasisi hiyo. Lakini pia taasisi hiyo imekuwa ikilaumiwa sana chini ya uongozi wa huyu Bwana Faki kwamba imekuwa haina ufanisi wa kutosha, na hata katika huu mgogoro unaoendelea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, AU imekuwa ikitupiwa lawama kwamba haifanyi vya kutosha kama chombo ambacho kinaziunganisha nchi zote za Afrika. Lakini sio tu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, bali pia hata huko Sudani na kwingineko, Taasisi hii imekuwa ikilaumiwa kwamba haifanyi kazi ipasavyo. Kwa hilo ni tukio ambalo limejiri hapo jana. Suala la pili linahusu marais wawili wa Burundi na wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuanze na huyu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa sababu kikao kilikuwa kinahusu kutafuta suluhu ya mapigano yanayoendelea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo ilitarajiwa kwamba rais wa nchi husika angehudhuria katika mkutano huo. Lakini Rais Felix Tshisekedi awali alisema angehudhuria, lakini baadaye akasema kwamba atamtuma mwakilishi wake. Hata hivyo, wakati mkutano ukianza alitokea kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo alishiriki mkutano lakini kwa njia ya mtandao. Na kutokuwepo kwake kulitia doa, kwa sababu ilitarajiwa kwamba kwa kuwepo kwake kungeweza kufanikisha pengine jitihada za kumpatanisha yeye na Rais Paul Kagame wa Rwanda, ambapo wamekuwa ni mahasimu katika huu mgogoro unaoendelea huko, haya mapigano yanaendelea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwingine ambaye hakuhudhuria ni Rais wa Burundi, Evariste Ndayishimiye. Yeye awali ilidhaniwa kwamba angehudhuria, lakini alimtuma waziri mkuu wa nchi hiyo. Na yeye kuwepo kwake kungekuwa na umuhimu kwa sababu Burundi ina ya sapoti majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kukabiliana na hawa waasi wa M23. Lakini pia Burundi ina mahusiano mabovu na Rwanda, ambapo Burundi imekuwa ikishutumu Rwanda kwamba inasaidia waasi wanaoshambulia nchi hiyo. Kadhalika Rwanda nayo imekuwa ikitupa lawama kwa Burundi. Kwa hiyo ilitarajiwa kwamba viongozi hao watatu, Rais Paul Kagame, Rais Ndayishimiye wa Burundi na Rais Tshisekedi wa DRC, laiti wangekuwepo wote kwenye kikao hiki, labda ingeweza kusaidia kupatikana kwa muafaka au upatanishi miongoni mwao. Hata hivyo, inadhaniwa kwamba Rais Tshisekedi hakuhudhuria kwa sababu mbili za msingi. Kwanza ni kwamba kundi la M23 lilitoa taarifa kwamba lingesitisha mapigano, pengine kupisha kikao hiki kilichofanyika Dar hapo jana. Hata hivyo, kikundi hicho kimerudisha mashambulizi, kimeanza tena mapigano huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo inadhaniwa kwamba hii pia inaweza kuwa imechangia uamuzi wa Rais Tshisekedi kutohudhuria kikao hicho. Lakini pia kuna taarifa zilizopatikana kutoka huko Goma kwamba zaidi ya maiti 3,000 zimepatikana kutokana na hayo mashambulizi yanayofanywa na kundi la M23. Kwa hiyo hii imeongeza chuki kali dhidi ya kikundi hicho, na huenda Rais Tshisekedi ameona kwamba hata hizi jitihada za kikao kama cha jana haziwezi kukomesha hili tatizo, bali njia pekee ni kupambana na hicho kikundi cha M23 ambacho nalo pia ni swala gumu, kwa sababu hii vita imeendelea kwa muda mrefu pasipokuwa na ufumbuzi. Kwa hiyo hili la Rais Tshisekedi kuhudhuria kwa mtandao na kutotokea yeye mwenyewe, wakati Rais Ndayishimiye yeye hakutokea kabisa, ilitia doa ufanisi wa mkutano huo. Swala la tatu ni kuhusu maazimio ya mkutano huo uliofanyika jana hapo Dar. Kama ilivyotarajiwa na wengi kwamba mkutano huu haukudhaniwa kwamba ungeleta lolote la maana au ufumbuzi wa mkwamo uliopo huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini kwa kifupi, ukitoa mbali pongezi, kuna pongezi zilitolewa, shukrani kwa Rais Samia Suluhu Hassan na Watanzania kwa ujumla kwa kuwa wenyeji wa mkutano huo. Pia kulikuwa na pongezi kwa viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na viongozi wa SADC kwa kuongeza mkutano huo kwa mafanikio na kwa juhudi zao za kutaka kuleta amani ya kudumu huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo hizi ni pongezi. Nazo nimekuwa miongoni mwa haya maazimio ya huo mkutano. Lakini mengine ni kwamba mkutano ulijadili hali ya usalama iliyozorota katika eneo la mashariki mwa DRC na kusisitiza haja ya kusitisha mapigano mara moja na kusitisha uhasama. Jingine ni kwamba mkutano ulisisitiza umuhimu wa kutoa misaada ya kibinadamu kwa walioathirika na vita, hasa wanawake na watoto, na kurudisha huduma muhimu kama vile maji na umeme. Kadhalika, mkutano ulitambua umuhimu wa suluhisho la kisiasa na kidiplomasia kupitia michakato ya Rwanda na Angola na Nairobi, Kenya, na kuamua kuunganisha juhudi hizi ili kuongeza ufanisi. Kadhalika, Uamuzi ulifikiwa kwamba mikutano kama hii ya mashauriano ifanyike angalau mara moja kwa mwaka ili kupata masuala ya pamoja yanayohusu kanda hizo mbili, yani kati ya SADC na hii Jumuiya ya Afrika Mashariki. Pia mkutano uliagiza kuandaliwa kwa taratibu za kuondoa majeshi ya kigeni yasiyoalikwa kutoka maeneo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na mwisho, mkutano ulitoa maagizo kwa wakuu wa majeshi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na yale ya SADC kuandaa mpango wa usalama kwa mji wa Goma na maeneo ya jirani pamoja na kufungua njia kuu za usafirishaji wa bidhaa muhimu. Kwa hiyo ukiangalia kwa kifupi ni kwamba zaidi ni maneno, hakukuwa na vitendo. Ni rahisi kuhisi kuwa haya yaliyo maazimio ya mkutano huu hayatobadili chochote, hayawezi kusimamisha mapigano ya huko DRC, hayawezi kumaliza tuhuma zinazoendelea kati ya Rwanda ambayo inaituhumu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwamba inawatenga watu wenye asili ya Rwanda na ndiyo chanzo cha kundi la M23 kuwepo huko. Wakati huo huo DRC inalaumu Rwanda kwa kudai kuwa inakisapoti kikundi hicho cha M23. Pia Burundi nayo imekuwa ikilaumu Rwanda kwamba inasapoti waasi wanaofanya mashambulizi nchini Burundi, na wakati huo Burundi inatuhumiwa na Rwanda kwamba inashirikiana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuvuruga amani nchini Rwanda. Kwa hiyo kwa kifupi, kikao hiki pamoja kinaweza kupongezwa kwamba jitihada zimefanyika, viongozi wamekutana angalau kuonyesha wanajali, lakini hakitarajiwi kuleta mabadiliko yote, hakutarajiwi kuwa na ufanisi. Na pengine hii inaleta hoja ya ambayo mara nyingi imekuwa ikizungumziwa kwamba matatizo ya Afrika yanatakiwa kutatuliwa na Waafrika wenyewe. Taasisi za Afrika zinatakiwa kufanya jitihada ya kutatua matatizo mbalimbali yanayolikabili bara hili, ikiwa ni kama hii wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini kama tulivyoona, jitihada zinafanyika lakini zisizo na ufanisi, na huenda moja ya vitu ambavyo vinaweza kusaidia kusitisha mapigano haya ni nchi za magharibi zitakapoamua kutumia nguvu yao ya misaada, kunyima misaada baadhi ya viongozi na vitu kama hivyo, pengine ikaleta mabadiliko. Basi mimi naomba niishie hapa, niwatakie Jumapili njema, asanteni na kwaherini.